Mwanga wa matumaini umechomoza kupitia miradi mikubwa ya elimu iliyotekelezwa katika manispaa ya Songea katika kipindi cha awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro, ukiwemo ujenzi wa shule mpya ya sekondari Dr. Damas Ndumbaro. Mradi huu umeibua furaha na hamasa kwa wakazi wa eneo la Mlete na maeneo jirani waliokuwa kwa muda mrefu wakikabiliwa na changamoto ya umbali wa shule za sekondari.
Kwa jina naitwa Mariam Timothy Nyoni, naishi Mlete. Tunamshukuru mbunge wetu Damas Ndumbaro kwa kupambania, kwa kuweza kutupatia kitu kizuri mtaani kwetu. Watoto wetu wanasoma kwa bidii, tunalipenda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia nguvu.
Naitwa Martin Mbecha, ni mkazi wa hapa Mlete. Pia napenda sana kushukuru mbunge wetu kutuletea hii shule. Nashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni changamoto. Watoto walikuwa naenda kusoma Mdandamo, kidogo ni parefu sana. Napenda sana kushukuru.
Shule hiyo mpya inayobeba jina la mbunge wa jimbo hilo Dr. Damas Ndumbaro ina madarasa ya kisasa, maabara, ofisi za walimu na huduma nyingine muhimu.
Kwa jina naitwa Nixon Ereterius Muhagama, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Pambazuko. Wakajenga madarasa mawili wakaezeka, lakini baadaye ikaonekana yale majengo yakaezuriwa na hatimaye mradi ukawa umefanya nini? Umefia hapo. Huyu Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa Songea mjini, tukaenda kufanya mkutano kule kule eneo la mradi, na hatimaye mheshimiwa akatuahidi akasema, sasa toka sasa hivi huu mradi niacheni mimi niweze kutafutia fedha ili niweze kufika kuijenga hii shule. Wananchi wa Pambazuko kiujumla hili walilipokea vizuri na kwa shangwe. Kufika mwaka 2023 tunamshukuru Mungu kupitia uongozi wa Mama Samia wakishirikiana na Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa wetu diwani hapa Agathon Goliama, tulipata fedha milioni 499 na hatimaye kufikia 2024 ujenzi ulianza mnamo mwezi wa pili 2024. Ujenzi umekwenda vizuri tukishirikiana na wananchi mpaka kufikia 2025 Januari shule imeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na shule imekamilika katika mandhari mazuri.
Na hii ni shule ya sekondari Luhila iliyopo katika kata ya Mshangano.
Ningependa kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan tunashukuru na tunampenda sana kwa sababu amerahisisha miundombinu katika sekta ya elimu. Mfano, katika shule yetu wanafunzi wote wanakaa katika mabenchi, kuna ujenzi wa maabara, maji na umeme. Pia katika shule za jirani wanafunzi wanasomea darasani na hakuna anayekaa nje. Pia wanatumia madawati, kuna uwepo wa chaki na vifaa vingine vya kujisomea. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kufanya hiyo katika mikoa mbalimbali na kujenga shule tofauti tofauti wenye uwezo tofauti na kujaza walimu tofauti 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 ambaye wanasaidia wanafunzi kukuza vipaji vyao na kutimiza ndoto zao katika sekta mbalimbali.
Tunaahidi kwa kuwa katika ufaulu wa mwaka huu, kama sisi kama kidato cha nne tutafaulu kwa ufaulu wa juu wa alama ya daraja A, na tunapendekeza pia mama aendelee kuwa na moyo wa kusaidia au kujenga shule kama hizi katika manispaa au wilaya zingine ili kutusaidia sisi watoto. Namshukuru mbunge wa jimbo letu ambaye ni Dr. Damas Ndumbaro kwa juhudi anazotupigania katika jimbo lake na kutusaidia kutuwezesha kwenye masuala mbalimbali ya kielimu, pia miundombinu kuiboresha katika jimbo letu ambayo inatuwezesha sisi wanafunzi kupata wasaa wa kusoma, pia anatusapoti katika mambo mbalimbali.
Kwa upande wa elimu ya msingi, uweze kuipa kisogo shule ya Chief Zulu, shule ya serikali ya mchepuo wa Kiingereza ambayo imeleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu manispaa ya Songea.
Sababu ujenzi ulianza rasmi 2025 2023 mwezi wa 8 na kufikia Januari 2024 majengo haya yote yalikuwa yameshasimama na yamekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo utaona ni namna gani serikali imeweka mkono wake zaidi katika eneo hili. Wito wangu ni wa Endelea kuleta watoto katika shule, lakini niwaombe wazazi pamoja na jamii nzima inayozunguka Chief Zulu kuendelea kuyatunza haya majengo ili yaweze kudumu na kutumiwa na watoto wetu na vizazi vijavyo.
Wakazi wanatoa pongezi kwa Dr. Ndumbaro, mbunge wa jimbo la Songea mjini, kupaza sauti ya wananchi wa hali ya chini ambao kilio chao kikubwa kilikuwa ni uwezo mdogo wa kugharamia elimu katika shule binafsi na kufanikisha kupatikana kwa shule hii.
Mimi naitwa Mectidis Chilambo, ni mzazi mlezi wa mtoto Henrik Mhagama. Binafsi naona imewasaidia kwa sababu ni tofauti na shule nyingine za English medium. Hii kidogo imeweza kuwasaidia wazazi kwa kuweka ada nafuu ambayo shule nyingine zina ada ya juu kidogo. Pongeze kwa namna ambavyo wameweza kuona umuhimu wa wanafunzi wa wazazi wa kawaida wenye uwezo wa kawaida kabisa kuweza kusoma katika shule hizi za English medium, tofauti na zamani kwamba ilikuwa mtoto ili aweze kusoma English medium lazima awe na uwezo mkubwa, lakini serikali kwa kuona uwezo wa wananchi wake ikaweza kuanzisha shule kama hii ili kuwawezesha wazazi ambao wenye uwezo wa chini kuweza kumudu kulipia shule kama hii. Nampongeza mbunge wa jimbo la Songea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha kufanikisha kuijenga shule hii. Ila niwaombe kama mzazi basi waweze kutengeneza shule kama hizi ziwe nyingi, lakini pia waweze kuboresha miundombinu ambayo bado haijakaa vizuri katika shule hii.
Shule mbalimbali katika manispaa ya Songea zimefanyiwa uboreshaji, ujenzi wa madarasa mapya, maabara pamoja na vyoo vya kisasa. Hii ni Toka Zamani TV na hili ni jicho letu katika kuendelea kutazama miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali katika awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro.
Je, unatafuta chuo bora cha sayansi na afya ya jamii? Karibu Top One College of Health and Allied Science. Tunatoa kozi zifuatazo: Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Works. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye website ya chuo ya www.tokohas.ac.tz. Tupo Songea Oysterbay Msamala, barabara kuu ya Songea Njombe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767103313 au barua pepe tokohastz@gmail.com. Top One College of Health and Allied Science. We are the way to your success.